Vero, mambo vipi? Uko sawa sawa?
Mambo poa. Vizuri kabisa.
Vipi Mwanza umeionaje?
Mwanza tuko fresh. Tunawakaribisha wageni wetu Singida. Wakaribie sana na bahati mbaya yao sasa. Wamechagua uwanja wa CM Kirumba. Kilio juu. Bora hata wangetupeka Gwambina huko wangejisifusifu, ila hapa Mwanza kwa kweli pole yao.
Yani kumbe kujifanya kwamba wapo uwanja wa nyumbani, kumbe mnawakaribisha.
Yaani sisi kwao kama kwetu, kwetu kama kwao.
Bwana.
Yaani kila sehemu tunapiga, yani haijalishi umechagua unapigiwa wapi. Ili mradi lazima upigwe tu. Sema huyu hatuna bifu naye sana. Kwanza ukampige vichache hata vitatu sio mbaya.
Goli tatu ndio una bifu naye.
Hapo sina bifu naye.
Wananchi mna sifa.
Si unajua la zimezidi.
Vipi leo wanasema no Pacome, no problem kwako pia.
Kwangu pia no Pacome no problem, no Yao Yao no problem, no Aucho no problem. Yaani hata wangesema tupange watu saba, matokeo yako pale pale. Kwa hiyo matokeo yanapatikana, wananchi wajae kwa wingi uwanjani, japokuwa sio nyumbani kwetu, yani wao ndo wenyeji wa mchezo, ila utaona uwanja utakapopendeza utakuwa kama sisi ndo wenyeji wa mchezo. Ndio maana nasema kwao kwetu, kwetu kwao.
Huu mwitikio wa wananchi nje ya dimba hili unadhihirisha kwamba nyinyi ni timu kubwa bila ya shaka.
Kabisa, bila shida. Timu
Unawaambia nini sasa wananchi wenzako ambao wapo hapa nje ya dimba hili?
Tusogee haraka haraka tuingie uwanjani kabla mvua haijaanza. Naona kama unavyoona hali ya hewa. Kwa hiyo tuwahi kujaza uwanja tuingie tukaishangilie timu yetu. Maana hatuendi kupoteza. Tunajua kabisa hapa tumejeta pointi tatu muhimu na lazima tuzipate, kwa hiyo tuingie uwanjani kwa wingi.
Vero, leo natamani nani kumuona akiwa anafanya maajabu na nani anamkubali kweli kweli pale?
Mimi pale kwa kweli natamani aingie tu Mwamnyeto.
Bakari Nondo.
Afanye yake mle ndani.
Mtoto wa Tanga.
Kwa sababu makosa madogo madogo ameshayaficha, hamna kilichoharibika. Kwa hiyo nahisi kwamba atafanya mchezo mzuri sana.
Okay. Akiwa na Koplo Ibrahim Bacca. Nasema akiwa na Koplo Ibrahim Bacca.
Vizuri kabisa.
Vero, kuelekea mchezo wa leo, unaenda kumkosa unaenda kuwakosa wachezaji kadhaa ambao ni pamoja na Pacome, lakini ukiangalia mtani wako pia yuko nyuma, umemwacha kwa pointi 6. Unamwambia nini kuelekea mchezo wa leo? Je, gap linaenda kuongezeka au?
Yaani leo tunaenda kumuongezea gap hiyo, ajipange kisaikolojia kabisa kabla hatujaingia uwanjani wala mchezo haujaanza. Kwa hiyo anatakiwa mtani ajue kwamba anazidi kuachwa gap mbali sana. Alafu pia anatia huruma, anamuonea huruma. Lakini hatuna cha kufanya. Kwenye pointi tatu lazima tuzichukue, haijalishi ana hali gani. Yaani hali yake yeye sisi haiwezi kutujalisha chochote. Tunachotaka ni pointi tatu na kombe liwe la kwetu basi.
Umemsikia wanasema Mwamnyeto bana kama wanamtakataka hivi.
Hata muweza, huyo ni wa nyumbani, huyo ni kwao. Yaani Mwamnyeto hapa ni kwao.
Kwamba hawezi kwenda unyamani.
Hawezi kwenda unyamani.
Wanamtakataka.
Hawezi kwenda, wanamtaka ni takataka. Waache wataketake lakini hawezi kumpata. Hamna shida.
Kila la heri, kila la heri.
Shukrani.
Neno lako sasa.